Kwa majina naitwa Cecilia Mwikali, nimetokea Kenya lakini naishi Amerika, Alabama. Nataka kushuhudia matendo makuu ambayo Mungu amenitendea kupitia madhabahu ya Vuka Jordan. Nimekuwa na shida ya fizi ya mdomo. Nimekuwa natokwa na damu kwenye fizi ya mdomo. Haswa nikisugua meno, nimekuwa natokwa na damu sana kwa meno, kwa fizi. Katika kutema ile mate, unaona ni damu tu tupu yote. Aya, nikilala kuamka kwenye pilo, naamka nimechafua, nilikuwa naamka nimechafua hiyo pilo, shuka za kulalia, yani nimechafua na damu ambayo imetoka kwa fizi ya mdomo. Saa zingine hata nilikuwa natoa shuka sababu hiyo damu haikuisha hata baada ya kuosha. Nilikuwa natoa hizo shuka natupa, ama tu naacha kuzitumia hivyo hivyo naendea zingine. Tena pia nikiongea nilikuwa nasikia kitu kama, unasikia ni kama mate, vile mate hujaa kwa mdomo ukiongea. Kwangu sio mate, ilikuwa ni damu nasikia inatoka kwa mdomo. Sasa nimekuwa na hiyo shida kwa muda. Nakumbuka nikiwa na miaka 20 hapo, tulikuwa nafanya kazi na msichana mwingine Nairobi, rafiki yangu. Tukawa tukanunua maembe. Katika hii maembe tukawa tunagawana. Kwenda kuuma ile embe, damu ikabaki pale. Huyo msichana akaacha hata kula hiyo maembe. Hiyo kitu aibu nimekuwa naishi nayo. Yaani nikikumbuka huyo msichana hata akinipigia, hiyo ndio inaendaga tu kwa akili yangu. Hiyo aibu. Yaani nimekuwa naishi na hiyo aibu. Sasa pia nakumbuka mama yangu pia niliona akiwa na hiyo shida. Pia kwa kitanda chake hivyo hivyo, hiyo hali imekuwa na mimi. Yaani hivyo hivyo ndio imekuwa na yeye. Damu ilikuwa inabaki kwa kitanda chake, kwa pillowcase zake. Lakini mimi sikuelewa. Hata wenye tuliishi na wao wa familia hawakuelewa ni nini. Sasa hivi ndio kweli naelewa ni nini tulikuwa tunapitia. Mamangu alikuwa anaumwa na meno. Akashauriwa na rafiki, chukua ile asidi ya betri ya gari uweke kwa meno itapona. Akaweka. Kuweka hiyo acid ilichoma meno yote, ikachoma hata fizi. Sa meno ikawa inatoka moja kwa moja, moja kwa moja, mpaka ikafika wakati yenye ilikuwa inamuuma vibaya sana, ikabidi ang'olewe meno yote. Sasa nikamnunulia ya bandia ile tu, ile inanunuliwa hospitali. Aya, nikiwa hapa pia nakumbuka ni miaka 2 imepita, nikiwa tu hapa Amerika, nilipika nyama, nikikula hiyo nyama katika hiyo harakati, mi sijui kulienda vipi, lakini meno ine ya mbele ilitingika katika hiyo harakati, ikawa ni kama inatoka yenyewe, ilitingika kabisa kabisa. Nikapigia rafiki yangu nikamwambia hiyo hali kesho yake. Akaniambia miaka yako imeenda. Mimi niko na miaka 42. Akaniambia kwa hiyo harakati hiyo meno haiwezi rudi. Sasa itabidi tu wewe uvumilie, lakini hata ukienda hospitali hakuna hospitali inaweza tibu hiyo hali. Nikawa na huzuni sana, nikawa nawaza. Sasa nikasema natokwa na hii damu, hii meno imeanza kutingika tena, hii sasa ni kisirani gani tena? Nikawa najiwazia, lakini sasa akili yangu sasa sikumbuki kama mama pia alipitia kwa hiyo maneno yote. Nikiangalia nyuma, hiyo ni changamoto yenye mama alipitia na ndio alipitia, na pia mimi ndio sasa nilikuwa napitia. Nikawa nawaza. Nakumbuka pia nikiwa kabla nikuja hapa Amerika, nakumbuka na asubuhi naenda kwa mkuu mama ananiuliza, na wewe umesugua meno kweli? Namwambia ehe. Ananiambia rudi usugue hiyo meno inanuka. Hiyo harufu hata pia mimi nikiongea nilikuwa naisikia, nasikia harufu ikinuka mwenyewe. Huu mwaka January, huu mwaka mwezi wa kwanza, nilikuwa pia na rafiki yangu katika usiku kule kuoga, kulala, ami kusugua meno. Rafiki yangu Elizabeth akaniuliza, na umesugua meno kweli? Nikamwambia nimesugua. Na saa hiyo mimi nimesugua meno vizuri, niko tayari kulala. Akaniambia hapana, kuna harufu inatoka kwa mdomo. Akanishauri jinsi ya kufanya nini nini nini. Sasa pia ikawa inanisumbua sana sana. Sasa hiyo nikawa nawaza nitaenda hospitali wapi? Mimi sijapata makaratasi ya hapa Amerika, na kama una makaratasi hapa kutibu meno ni pesa mingi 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 sana. Labda uwe na bima ndio itakusaidia. Sasa na hiyo bima huwezi pata pia, ni ngumu sana, ni hali ngumu kupata pia hizo Hiyo bima kama una makaratasi ukiwa kwa hali kama yangu. Yaani ikawa niko na changamoto mingi sana. Nataka kutibu hii meno lakini nashindwa naanzia wapi. Sasa vile mama alitoka Vuka Jordan, tukawa tunaongea na yeye. Hiyo ilikuwa wiki ya kwanza. Ananiambia mimi nitarudi Vuka Jordan kutoa ushuhuda wangu, mtoto wangu. Mimi Mungu amenitendea mambo mengi. Hiyo yake atakuja kushuhudia wakati wa Mungu ukifika, ila anapanga. Sasa ya kwangu huo wakati ndio nikakumbuka, huo wakati mama ananiambia hivyo, ndio kweli nikakumbuka pia mimi nimefunguliwa. Sikuwa nafahamu, lakini nikawa kwa hiyo muda, kuna wakati nilitoka kazini sababu mara mingi siwezi kuwahi ibada yenu ikiendelea, lakini nikiamkia asubuhi naenda kazini, kurudi jioni ndio nakuja kuendeleza ibada. Sasa hiyo siku mtumishi wa Mungu Elibariki Sumbe akawa anaomba maombezi ya kufunguliwa. Akasema kuna mtu ako na shida ya fizi, anaumwa na fizi. Mimi katika hiyo harakati nikawa nikashika fizi yangu, nikashika mdomo. Sasa hivyo nashika, lakini pia nashika sababu ya hiyo hali ya kutokwa na damu. Sikumbuki kuna meno ingine ine inatingika. Mtumishi wa Mungu akatuombea, nikalala. Kulala, nikaamka asubuhi, nikasugua meno, nikaenda. Akili yangu haiko pale kwa kutokwa na damu wala nini. Siku iliyofuatia nikaona pia, nikafanya hivyo hivyo. Nikafungua, mimi ubahatisha tu, mara mingi mimi ubahatisha. Nikachagua tu ingine. Mtumishi wa Mungu pia akaelekezwa na Mungu pia kuombea fizi. Akataja pia ile fizi. Mtu anaumwa na fizi ya mdomo. Mimi nikashika. Kushika pia nikaendelea tu, tukaomba, mtumishi wa Mungu akamaliza maombezi nikalala. Sasa mimi sielewi ni wakati mgani nilifunguliwa, lakini nakumbuka tukiongea na mama akiniambia vile atakuja kutoa ushuhuda wa kwake pale, ndio nikakumbuka nikasema, mama, unajua mimi nimekuwa na hii shida na hii shida na hii shida ya meno. Nikamwelezea, akaniambia na kweli umefunguliwa. Kweli kutoka hiyo siku mimi sijui damu ilienda wapi, sionangi damu. Dawa ya meno natema ikiwa nyeupe pepepe. Hii meno yangu hii ine ilikuwa inatingika kabisa kama inaenda kutoka, imerudi mahali pale, iko sambamba kabisa kabisa kabisa. Mimi nashukuru Mungu kwa kunielekeza kwa madhabahu ya Vuka Jordan kupitia mtumishi wake Elibariki Sumbe. Kweli nimeweza kuponywa na kuondolewa hiyo laana. Sababu nikiangalia hiyo ni laana ilikuwa kwa familia yangu na mama yangu. Pia naamini ya kwamba mimi niko miaka 42, sijaolewa, natamani kupata mume na familia yangu. Nimekuwa kicheko kwa marafiki, kwa familia, lakini najua jinsi vile Mungu amenifungua kwa hiki kifungo cha hii miaka. Niko miaka 42, niligundua niko na hiyo shida miaka 20. Najua Mungu mwenye amenifungua kwa hicho kifungo hata hili anaenda kutimiza. Najua kupitia madhabahu ya Vuka Jordan, kupitia mtumishi wake Elibariki Sumbe, najua naenda kufunguliwa, najua nitapata mume, najua nitapata watoto, najua naenda kuheshimika. Hiyo ni shuhuda ambayo natarajia ndio nitakuja kushuhudia wakati ambao unakuja, ama wakati Mungu ataniwezesha nifike kwa hiyo madhabahu ya Vuka Jordan. Mtumishi wa Mungu, Mungu aendelee kukutumia kweli, akupatie miaka mingi. Tunashukuru, tunakuombea baraka kila wakati, uzidi kufungua wengi wetu. Asante, barikiweni sana. Amina.